True story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True story na Melody Sinzore.
Unasema wakati uliappeal mara ya kwanza walikuambia iko sawa.
Waliniambia hiyo nini iko sawa. High Court iliniambia we sukuma hiyo kifungo.
Ulifanya nini?
Kesi yangu ilikuwa defilement. Kesi ilikuwa defilement ya msichana wa mwaka 14 na nilikubaliana naye, nilifanya.
Ilikuwaje? Mtoto alikuwa wa nani? Wapi?
Mtoto huyu ni jirani. Unajua mimi nilikuwa naenda kazi, nikikuja jioni. Sasa wakati huo tulikuwa tumeshika mshahara, nikatoka kazini, nikakuja nikaoga, nikaenda kutembea tembea kidogo. Sasa kuna hapo kwetu kuna jamaa anauzanga kachang'aa area hapo. Sasa nikaenda, wakati naenda sasa, wakati narudi kwa kina huyu mtoto ni kwa njia tu. Sasa nikaa hiyo pombe hata sijui ilikuwa namna gani. Unaona, kwa sababu hiyo kitendo nilikuja nikaambiwa tu kesho yako umefanya hivi na hivi na unatafutwa. Ndio nikatafutwa. Niliambiwa na sikutoroka, sikutoroka hata.
True story.
Wewe unajikumbuka, unakumbuka ukitoka pale kwa pombe kwa Mama Pima, unakumbuka hiyo safari?
Unaona sasa wakati nilitoka pale kwa pombe nilikuja kama bado nachikumbuka, lakini wakati ilifika mahali kuna mtoni nilikuja nika cross. Unajua wanasemanga ukikunywa chang'aa ukipita kwa mtoni ina nini. Sasa nilikuja nika cross hiyo mtoni. Sasa
Ukicross mtoni wanasemanga nini? Hebu niambie maana sijui. Ati wanasemaje?
Sisi Wanandi tunasemanga kwamba saa ile kama umekunywa pombe usipite penye mtoni, utaruka hivi cross maji yenye inapita hivi.
Ukiruka?
Ukiruka kama umekunywa inakulewesha sana, hata utastukia umefanya kitu inachojui.
Afisa Biwott, ni ukweli? Ni myth. Wacha sauti ya Afisa Biwott isikie. Afisa Biwott ni welfare officer ambaye niko naye hapa gerezani. Ndugu yangu Afisa Biwott, itabidi utufafanulie kabla ya kuendelea kupiga story na ndugu yetu Nicholas. Ati ukinywa pombe alafu uvuke mto sijui vipi vipi.
Hiyo ni myth. Ni myth. Kwa sababu si pombe ni ile ulikunywa tu, itaongezekaje?
Mto.
Kwa mto.
Mto inaongeza.
Hapana, ni myth. Ni myth ya Wakalenjin.
Yeah?
Ni myth ya Wakalenjin, Wanandi haswa. Yeah.
Kwa wanasema ukinywa pombe usivuke.
Usivuke mto, maana ukivuka mto utalewa zaidi na pengine utafanya kitendo ambayo hautakielewa vizuri.
Afisa Biwott ambaye ni welfare officer katika gereza hili la Eldoret anasema ni myth, ni dhana potovu. Dhana potovu. Sasa wewe ukavuka mto.
Sasa wakati nilivuka mto, network kabisa ikapotelea. Yaani sikujijua. Nilijijuanga tu kitu kama 5 ya asubuhi, inaelekea asubuhi ndio nikajijua. Wakati nakuja kuelezewa hiyo kitendo, mimi sikukataa, unaona, nilisema kawa ni hivyo basi. Sikumbuki up to now, sikumbuki.
Yenye Nicholas.
Kabisa.
Ukweli?
Ni ukweli.
Ni mtoto ulikuwa unamjua?
Namjua.
Ulishawahi kushiriki naye ngono siku nyingine?
Hata sijawahi, kwa sababu ni mtoto mdogo na mimi ni mtu mzima. Sijawahi. Sikuwahi hata fikiria hivyo, nilikuwa naona tu kama ni watoto tu.
Ulipimwa?
Kupimwa nilipimwa.
Mtoto alipimwa?
Mtoto alipimwa.
Daktari alisemaje?
Daktari wakati alifika kotini alisema kwamba mtoto hymen was broken.
Alivuliwa ubikra.
Alivuliwa ubikra. Hivyo ndio nilijikuta kwa kesi mpaka wa saa hii.
Umesema asubuhi walipokuja kukuchukua wewe hata hauna neno.
Waliniambia asubuhi na mimi nikakaa tu, sikutoroka.
True story.
Nani anakuambia saa hizo?
Kuna jamaa walikuja wakaniambia, mpaka sister yake akakuja, ndugu yake. Walikuja wakaniambia ni aje, kuna kitu ulifanya jana, uliweza kulala na yeye. Aliniambia ulilala na yeye ukamfanyia hivi na hivi na hivi. Nilikataa, lakini sikutoroka. Najaribu kukumbuka sasa inanipotelea, lakini hivyo ndio kesi ilianzishwa mpaka wakati huu. Nilikuja nikashikwa, nikapelekwa kwa chief. Tulienda tu na manyumba 10 hapo na mzee wa mitaa. Pole pole tu. Sasa akasema acha twende tumalizie maneno huko kwa chief, tuongelee huko kwa chief. Sasa kufika huko kwa chief, chief naye akasema sasa hapo hiyo kesi sina otherwise.
Itabidi tu tufike police station ujisaidie na huko. Na mimi nikaambia ni sawa, twende. Tulienda tu pole pole. Kaingia police station Nandi Hills. Kaa siku 3 hapo, nikapukiwa, kafinyishwa mkono, nikaletwa kotini. Wakati nilifika kotini, wakaniambia unakubali ama unakataa. Sasa kotini nilikataa, sikukubali. Ndio nikapelekwa remand. Haya, nikafanya fanya hiyo kesi. Hata hao wenyewe walikuja mara 3 wakitaka kutoa kesi. Wakati walikuja mara 3 wakitaka kutoa kesi, wakaambia watoe kesi. Hata waliwekwa ndani. Hii ya 3 hiyo waliwekwa ndani. Ikawa hiyo kesi itolewi. Kasema hiyo itolewangi kwa sababu hiyo kesi ya defilement sijui inakuanga na nini tatu, sijui inakuanga na watoto, inakuanga sijui na koti, sijui na nini, inakuanga mara 3.
Mtoto ni wa serikali, pale unaanza kufanya kesi na serikali.
Serikali.
Kwa hivyo serikali uprotect watoto wake.
Serikali ili protect watoto wake.
Ni ukweli.
So huwezi kujitoa.
Ndio maana uko hapa. Miaka 20 imekukodolea macho.
Mwaka 20 imenikodolea macho. Lakini nimeomba Mungu sana, kaa Mungu atasikia maombi, nisaidie kabisa, kwa sababu muona vitu mingi gerezani sana. Muona watu wakifa nini, vitu mingi mingi. Si rahisi gerezani, si rahisi. Gerezani si rahisi. Na ningependa hata kuambia hao mandugu zangu na watu wenye wako raia huko, vijana wenzangu, ya kwamba ukiwa uko raia usiwahi kukosea mtu. Na kuna msemo nilikuja nikapata kwa mtu gerezani ya kwamba ukipenda jirani yako huwezi kumkosea. So wewe penda jirani yako, kwa sababu ukimpenda huwezi kumkosea.
Asante. Wow.
Ukimpenda tu jirani yako huwezi kumkosea.
That's deep.
Huwezi.
Asante. Asante sana.
Asante.
Ni ndugu yetu Nicholas Kipkosgei Kirwa. Amesema kama kuzunguka kwa magereza amezunguka zunguka, ametoka Naivasha juzi kati, yuko hapa. Kifungo chake miaka 20. Kesi yake umeisikia. Umejifunza lipi? Kila siku tunajifunza lipya. Niko katika gereza la wanaume hapa Eldoret. Asante sana kwa muda wako msikilizaji. Haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.